Assalamu alaikum. Eid Mubarak. Karibu sana katika maonyesho haya moja kwa moja ama viwanja mojawapo ambapo watu wanasherehekea sikukuu za Eid kwa mwaka huu hapo 2017, na Waislamu wengi ambao wanapatikana katika maeneo ya Zanzibar pamoja na Tanzania bara wamepewa fursa na SSB kufika katika eneo hili la Fumba. Huu ni mradi mpya kabisa ambao una nyumba nyingi za kisasa takriban 700, ambapo mpaka hivi sasa tunafahamishwa kwamba nyumba 170 zimeshasimama na ziko tayari kabisa ili kufanya mradi huu kuweza kukamilika. Lakini kizuri zaidi kwa Wazanzibari ni kuruhusiwa kwao kutoka huko ambako wanaishi katika majumba yao, katika miji yao na kuja hapa katika eneo hili la Fumba kushereheka. Mambo yalikuwa hivi.
Fumba ni nzuri, nzuri sana. Naomba watu waje kwa wingi kusherehekea sikukuu, ni nzuri sana.
Na unaionaje fursa hii ya Wazanzibari kualikwa hapa, ina maana kiasi chake?
Ndiyo, nzuri sana kwa sababu ni hayo tu.
Kwepo Fumba na mandhari iko vizuri, tunafurahia kwa hilo.
Kwa wale ambao hawajakuja unawaambia nini?
Naomba waje nao pia waje na mandhari ya Fumba.
Lakini Fumba ni kubaya kiasi kwamba watu wasije.
Waje wakuone nao waliokuwa hawajaja, waliokuwa mbali kabisa huko. Sie tupo tunashukuru tushaona, na wa mbali nao waje waone pia maendeleo hivyo hivyo.
Eneo la Fumba limevutiwa na sehemu ya Bakhresa nzuri sana.
Na unawaambiaje ambao hawajafika?
Nawapa pole sana. Nawapa pole sana ndugu zangu ambao hawakufika, hawakujaliwa kutokana na uwezo wao, nje ya uwezo wao.
Na mmeruhusiwa kuja hapa tena Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ya kila mwisho wa wiki, kwa maana si sikukuu tu peke yake. Hii na yenyewe mnaionaje?
Tunaiona nzuri sana kuja Jumamosi na Jumapili itakuwa vizuri sana.
Hii sikukuu ya Bakhresa huku Fumba ni nzuri hata kuliko sikukuu ya huko mjini. Kwa hiyo tunafurahi
Lakini wanasema kwamba mwitikio,
kwamba hapa mimi hata umeme sina hapa. Naona angalia mabanda tunalipa, lakini bado hatujaboreshewa vizuri.
mimi naamini kwamba huu ni mwanzo, mambo yatakwenda vizuri, lakini mwitikio wa wafanyabiashara umeonekana kuwa si mzuri sana. Wafanyabiashara ambao hawajafika na unaona kabisa fursa zao zipo, unawaambia nini?
Wanaogopa ogopa bila shaka, kwa sababu wanaona Fumba huko, lakini sio hivyo, mbali na nini, lakini naona alhamdulillah pazuri.
Hebu niambie sikukuu unaziona zimeendaje katika viwanja hivi kwa namna ambavyo umeziona wewe?
Sikukuu naona alhamdulillah nzuri tu, hazina matatizo, usalama mzuri, hakuna matatizo, tunaendelea vizuri.
Hebu niambie ni fursa gani hasa zimepatikana kipindi hiki ambacho watu wameruhusiwa kuja hapa Fumba kusherehekea sikukuu za Eid?
Fursa kwa kweli ni nyingi sana, nyingi, tunashukuru sana kwa sababu ya biashara. Biashara tunashukuru alhamdulillah. Sijawahi kuona biashara ambayo nzuri kama ya hapa Fumba mwaka huu. Watu hawakutegemea, lakini biashara ni nzuri sana, tunashukuru sana.
Hakika ni furaha, ni burudani ya aina yake ambayo Wazanzibari wameweza kuipata katika eneo hili la Fumba. Watoto wamefika hapa, watu wazima, wa anko, wajomba, shangazi, dada, kaka, wote wamefika hapa, lakini yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba Eid el Hajj inakwenda kwa mtindo wa aina yake. Na hakika Zanzibar ni moja kati ya sehemu ambazo watu wanajua namna ya kuzisherehesha shughuli hizi. Bado watu wanaendelea kula good time hapa katika eneo hili la Fumba. Mimi naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuangalia KTV TZ Online.